Chumba hiki kina majina mengi kadhaa kama vile kitengo, division au sehemu au pia ofisi namba 39. Chumba hiki kipo ndani ya jengo la chama cha wafanyakazi wa Korea Kaskazini, jengo ambalo halipo mbali na makazi rasmi ya kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un. Lakini kiukweli hiki ni kitengo maalum cha kijasusi ambacho kinafanya kazi zake ndani ya chama cha wafanyakazi wa Korea Kaskazini, ambacho kina jukumu moja tu, kuhakikisha viongozi wa Korea Kaskazini wana fedha za kigeni za matumizi wakiwa nje ya nchi hiyo. Room 39 kipo chini ya usimamizi wa kamati kuu ya chama hicho, lakini upande wa kamati ya kijeshi ambayo ina majukumu ya kupitisha matumizi ya fedha kwa jeshi kwenye ununuzi wa silaha na usimamizi wa maliasili za nchi hiyo, madini yakiwemo pia. Yasadikiwa kuwa kitengo hiki kinaingiza kati ya dola milioni 500 hadi bilioni 1 au zaidi kwa mwaka. Na fedha hizo ni kutokana na biashara za aina zote tunazozifahamu duniani zikiwemo halali na haramu. Ukiangalia kazi za kitengo hiki waweza kufananisha kwa mbali na jeshi maalum la Irani la RIGC ambalo pia linajitegemea na linahisiwa kuingiza kiasi cha dola bilioni 12 kwa mwaka zinazotokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tofauti iliyopo kidogo ni kwamba chumba namba 39 au Room 39 kimejikita zaidi kwenye ujasusi wa nje ya Korea Kaskazini na kinaratibu ofisi na makampuni mbalimbali ndani na nje ya Korea Kaskazini, huku akibadilisha majina mara kwa mara. Mfano wa makampuni mbalimbali yanayoendesha shughuli zake nje ya Korea Kaskazini ni migahawa itwayo Pyongyang ambayo ipo sehemu mbalimbali duniani. Kampuni nyingine ni ile KNIC ambayo inashughulika na masuala ya bima na ina ofisi katika miji ya Hamburg nchini Ujerumani na London nchini Uingereza. Mwaka wa 2015 Umoja wa Ulaya uliwahi kuifungia kampuni hii kutokana na kujishughulisha na biashara haramu na bima bandia na kujipatia fedha kutokana na kudai bima hewa. Chumba namba 39 kilianzishwa kwenye miaka ya 70 na Kim wa pili Sang ambaye ni babu yake na Kim Jong Un, na kukabidhiwa majukumu ya kuhakikisha utawala wa Korea Kaskazini hauishiwi fedha za kujiendesha pamoja na usimamizi wa uchumi wa nchi hiyo. Mahali kilipoanzia shughuli zake ni chumba kilichoitwa Office 39 na baadaye kubatiza chumba hiki jina la Room 39, kikiwa nyuma ya chumba kingine kiitwacho Room 36 ambacho kazi yake kubwa ni kusimamia fedha za utawala wa Korea Kaskazini. Chumba hiki kina shughuli nyingi na kimesheheni majasusi wengi wenye taaluma zote muhimu, wakiwemo wa kemia ambao hudaiwa kutengeneza madawa mbalimbali na kuyauza nchini China, Japan na sehemu zingine barani Asia. Pia majasusi wa kemia wa chumba namba 39 wanasadikiwa kutengeneza dawa za kuongeza nguvu za kiume maarufu kama Viagra zenye vimelea mbalimbali kwenye viwanda vyake vilivyoko sehemu itwayo Chongolin na kuuza kwenye nchi mbalimbali huko Hong Kong, China na Mashariki ya Kati. Kitengo hiki pia kina wataalamu wa masuala ya fedha na wanatengeneza noti bandia ziitwazo super notes ambazo huonekana kama fedha halali kwa matumizi na huwa na thamani ya hadi dola milioni 100. Kitengo hiki cha kipekee pia hutengeneza bidhaa ambazo baadaye huwekwa kwenye nembo ya bidhaa za China na kupitishwa na kufanikiwa kufika kwenye masoko ya kimataifa kwenye nchi kama za Ufaransa, Italia na Korea Kusini. Bidhaa hizo ni pamoja na eyelashes, kalamu ya urembo wa kope za macho, vifaa vya muziki na sigara ambavyo kwa pamoja vinasadikiwa kuingizia nchi hiyo dola milioni 120 kwa mwaka. Kwenye upande wa mauzo ya silaha, nchi hiyo iliwekewa vikwazo kwenye uuzwaji wa silaha zake. Lakini chumba namba 39 kikafanikiwa na mwaka wa 2014 silaha za Korea Kaskazini ziliuzwa kwa kutumia makampuni yake yenye majina halali kwa nchi za Syria, Myanmar, Eritrea, Tanzania, Ethiopia, Somalia na Iran. Kitengo hiki pia mwaka wa 2016 kwa kutumia majasusi wake, wataalamu wa teknolojia walifanikiwa kudukua hazina ya New York iitwayo Federal Reserve na kuchukua kiasi cha dola bilioni 1. Majasusi wa Marekani walipokuwa wakifuatilia wizi huo, walikuja kugundua kasoro ya maandishi kwenye makaratasi ya kuombea kufanya miamala, na ndipo walipogundua kasoro kwenye neno foundation lililoandikwa foundation. Ndipo walipobaini kuwa Wakorea Kaskazini ndio waliofanya uhalifu huo. Itakumbukwa kuwa mwaka huo huo wa 2016 ndio mwaka ambao kulitokea kirusi cha kompyuta cha WannaCry ambacho kilivamia mifumo mbalimbali ya kompyuta duniani. Pia majasusi hao wa Room 39 waliweza kuingiza kwenye mifumo ya ulinzi wa anga ya Korea ya Kusini na kufanikiwa kuiba ndege za kivita na kisha kuzirusha na kuzitoa salama nchini Korea Kaskazini, na hazikupatikana mpaka leo hii.
Nchi nyingi zilizoendelea kwa sasa zimeamua kuwekeza kwenye utaalamu wa masuala ya mitandao uitwao cyber security, kwani inasadikiwa kuwa chumba namba 39 kina majasusi wengi waliopikwa tayari kushambulia nchi yote ile duniani. Ama hakika chumba hiki kiitwacho Room namba 39 ni chumba hatari kuwahi kutokea duniani, na hivi karibuni na kuendelea tutazidi kusikiliza kauli zinazotoka kwa utawala wa Pyongyang, hasa dada yake Kim Jong Un aitwaye Kim Yo Jong, ambaye kiufundi anaonekana ndiye kamando wa Room namba 39. Hii inaweza kumfanya aonekane kuwa ni mwanamke hatari zaidi kuwahi kutokea duniani. Pia ikumbukwe kwamba mume wa mwanadada huyu aitwaye Chong Ryong naye hufanya kazi ndani ya chumba hicho namba 39. Na hii ni HMG.